Mnavaa masikia screw hivyo hivyo. Sasa one of mwenye alikuwa na kamera alikuwa anaenda akiinterview wenye walikuwa wanavaa hivyo, some were youth, na akawauliza, wewe ukikufa utaenda wapi? These people maybe ile injili walihubiriwa kulingana na ile swali walirudisha mimi najua direct nitaenda hell. Akana confess hivyo ataenda hell. Why? Cause yeye anajua masina and anajua God is worthy, is righteous na ni mtakatifu, hawezi kubali a sinner. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia, si story ya kitambo, ni ya juzi tu, but these people they believe I'm going to hell. Huyu mtu akawamwambia, kwa nini unasema utaenda kwa hell? Kwa maana mimi ni mwenye dhambi. You know, people preach the gospel of condemnation. Biblia inasema there is no condemnation for them are in Christ Jesus. The right gospel ni kuambia what there is no condemnation. And that man alikuwa na kamera, alikuwa na interview, akawaambia, you know, if you repent and accept Christ as Lord and Savior, all sin itakuwa imetolewa and you become righteous, which is true. Now watu wakakubali ku give their life to Christ. But nataka uelewe the mentality they had. Si kwamba si mtu aliwaambia, si kwamba si mtu aliwanenea akawaambia juu ya vile sisi ni wenye dhambi tunaenda hell, and you accept I'm going to hell. Bwana Yesu asifiwe. Na wakakubali. Why? Because they don't know God. What they have in mind, they have God who condemn people. They have God who don't care. They know God who, yani wanamjua Mungu, they read the mind of God in a different way. Bwana Yesu asifiwe. So if you are in confidence with God, you must first know him. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwamba uwe unamjua. Paul anasema mimi nastuka and I'm astonished. Kwa nini? Kwa ile injili mnahubiriwa sasa. It's too dangerous. Maana ukiingia kwa Kristo, when you are coming to Christ, not giving life to Christ. Bwana Yesu asifiwe. You have no life to give Christ. Bwana Yesu asifiwe. You are coming to Christ. Christ will give you life. Sometimes utaambiwa, ama wewe ukiingia kwa salvation uliambiwa leteni maisha yenu kwa Yesu. Bila Yesu wewe haukuwa na maisha. You had no life. Bwana Yesu asifiwe. But now when someone is requesting you to come to accept Christ, that's the right way to approach someone who is not born again. Lakini ukimwambia bring your life to Jesus, ama come to Jesus, give your life to Jesus, there is no life non-Christian. Hakuna life kwa non-Christian. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hii message kwamba knowing God is a first thing. Is a first thing. Alafu uelewe, you cannot have confidence with someone who you don't know. Sai for example, tuseme unataka kupeleka mtoto wako shule. If hiyo shule hujasikia habari yake kupita kwake, ama hujasikia habari yake ni nzuri, huwezi peleka mtoto wako. So first you know the school ina perform ama iperform. That's why if you don't know God, ama you cannot have confidence to someone who you don't know. That's why in our definition inasema aje, having ability ama having confidence is ability ama faith, imani kwa mtu ama kwa mtu ule mwingine, ni mtu umejua. Bwana Yesu asifiwe. Confidence is part of faith. Ni kama you are offering your faith iko kwa huyo mtu, unamwaminia maisha yako, you have confidence, huo mtu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini how? Bwana Yesu asifiwe. How can you have confidence to someone you don't know? Hawezi. Yesu akasemaje? Praise God. My people are falling into errors because they lack scriptures. We know God through the scriptures. Bwana Yesu asifiwe. We know God. Paul is astonished. Kwa nini hii injili watu wanahubiriwa, they believe wrongly.
Ukiingia in the book of Jude, Jude 1, usome 3 mpaka nini? Kuna hii hyper gospel, lasciviousness gospel, injili sile ka, nini sile, hebu soma Jude 1:3. Yaani hii injili ni kuhype.
Dear friends, I have been eagerly planning to write to you about the salvation we all share. But now I find that I must write about something else, urging you to defend the faith that God has entrusted once for all time to his holy people.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. You know hyper gospel, kuna scripture inataja the name lasciviousness gospel, which is a hyper, yani kama you are not sure with this gospel. Yani unaiongea tu. Hata ukiambia mtu aokoke ni kama unamwambia shauri yako ukiamini, mi niko tu. You are not effective. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua Mungu wako na kuwa na imani na yeye. Ingine ni having double minded. If you are double minded, you cannot have confidence with God. How? Yani you are confident, you cannot, huwezi niambie I trust Pastor Ramsey, but si percent, si 100%. It means you are double minded. Hata kama unamwamini, hujamwaminia kabisa. But when we go to God, we offer all our confidence to him because he is able to do exceedingly abundantly above all that we imagine, all we think. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini kwamba huyu anaweza fanya kila kitu. So having double-minded, that's what unakuta in the book of James 1 verse 6, 1, 6 to 8. Inatuambia vizuri ukiomba kitu, tusome.
James 1 and verse 6. But when you ask him, be sure that your faith is in God alone. Do not waver, for a person with divided loyalty is as unsettled as a wave of the sea that
As a wave of the sea.
is blown and tossed by the wind.
Bwana Yesu asifiwe. Even God himself cannot trust any man who is double-minded. Even if you have faith in God and you are double-minded, Mungu haezi fanya kitu. Sasa Biblia inakwambia unakaa kama ile nini ya maji huwa inatetemeka, ama ni kama mtu yule ujiangalia kwa kioo alafu anasahau yeye ni nani. Praise God. So being double-minded in this gospel, you will receive nothing. Even if you pray to God and your mind divert ama your trust divert kwamba Mungu anaweza tenda ama akose kutenda, my friend, hata tenda. Mungu wa sometimes vitu kama hizo anasemanga you are double minded. Hawezi fanya vitu kama hizo because your trust, your faith, Biblia inatuambia in Hebrew, you cannot please God without faith. First thing first ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio ilifanya Ibrahimu afanyike righteous. Biblia inatuambia all laws were abolished. Ili sheria zote ziliharibiwa kwa Yesu. Lakini ile dhambi kubwa mtu hutenda ni kukosa imani kwa Mungu. That is the biggest sin. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa the faith of love towards God. Hauna imani kwa Mungu, hiyo ndio dhambi kubwa. Ni kweli kuna hii don't commit adultery, don't fornicate, don't what iko, lakini ile kukataa Mungu is the biggest. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuseme you cannot commit adultery, but God can forgive you. But when you trust, you don't trust, yani you don't have faith in him, then who can deliver you? Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna. So ile dhambi unafanya na kosa ile kubwa ni kukosa imani kwa Mungu. Na ni imani iliyo na upendo. That is the biggest sin. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kwamba in this journey of the gospel, ama in this gospel, ama in this kingdom, you don't have to be double-minded. You need to be focused. You need to trust your life to Jesus. Usifike mahali uone watu wenzako wamebarikiwa hata wewe umebaki. Especially kama kuna kitu inauanga youth, ni mtu akiolewa mbele yake. I thank God in all occasions. Wakati nilikuwa kanisa lile lingine, wale tulikuwa tunatembea na wao walifanya harusi wakaniacha. I was the only one. Na kukaa na mwingine alikuja hata hakukaa, na akakaa ni kama anataka kuni overtake. But I was still like Moses. Aliambiwa be still. When I said I'm Moses, I became still. Ukienda ku approach, in fact kama kuna mtu alinitesa ni my wife. Unamwambia hivi anabadilisha. Juu watu walikuwa wanajua, by the way, nilikuwa nimetoka jela that time. People they see a victim. Eh? So watu walikuwa wanaona hii kimutu ikioa huyu msichana. Juu my wife kutoka kitambo amekuwa mpole kanisani, amekuwa nini, si mtu wa kutembea tembea hivi hivi. Sasa naye mimi ni yule mtu. Ukinikosea tunadili na wewe hapo. Hiyo kesi inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hiyo sikukombolewa. Sasa niambie, umeenda ku approach msichana, anakaanga pale mbele, anaimba pale mbele na anajulikana na mhubiri. Huo msichana haezi enda na mtu kama wewe. Nikienda kumwambia kitu anakubali, kesho anaambia hiyo kitu acha tuombe. Nasikia kama kwani siombangi? Nasikia amenibo. Hata ile siku nilimwambia kesho tunaenda kwa nini tunaenda kwa bishop? Akabadilisha venue. Hata nika give up. Mara kaletewa stories, sijui niko na nini na huko. Nikaona hapa nime give up. But what is God's, ama kile Mungu amepanga, huwezi badilisha. Mi kama kuna kitu sijaipitia mpaka mahali tulifika tumepigana. Thank God ule tulipigana na yeye tuko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hufanyika. So hiyo kitu ya kufanya watu, it's good not to be double-minded. Waamini Mungu, usidivert ati utafute help kuingia. Trust God. Huyu Mungu alipea Sara mtoto hata kama ni wakati wake wa kuisha ama ni in the evening. Miaka yake imeenda, hata yeye mwenyewe alisikia Mungu anasema atampea mtoto akacheka. How? Ati mtoto. Mimi mzee hivi. Mpaka malaika akauliza anacheka nini? Kwa maana vitu za Mungu hufanyika automatically. Ile miaka unaona ni kama umeenda sana, si miaka. The change of your life to Mungu akiingilia maisha yako is like twinkling of an eye. Hivyo tu inabadilika. Wewe unaona ni kama umeachwa. Mi hata wakati wacha nimpe story ya jela. Wakati nilienda jela, mi sikushikwa juu ya mada, sikushikwa juu ya kuua ama kufanya mambo mbaya. Tulikosana na anti yangu nikafanya malicious damage, akaniitania. Naye mimi kuitaniwa, mtu ashaenda jela anasemanga, ukisikia mtu akisema jela athondekeirwo andũ nioke tunyitane, ukisikia mtu anasema hivyo hajaienda jela. Mimi siwezi sema hivyo kwa maana najua huko si kuzuri. Ukisikia mtu akisema jela athondekeirwo andũ, achana huyo ni mtu hajai onja jela. Wacha, unaona siku moja unasikia kama miaka 5. Siku moja juu umefungiwa wall to wall. Because of that nikaenda, nilikuwa kwa kanisa, I was a priest team, tukakosana na hati yangu akanipeleka. So nikiwa huko nikaangalia watu, nauliza mtu case rape, defilement, nini? Wale watu niko nao wananiambia hiyo yako si case. Juu ni malicious damage. Malicious damage ikifunga ni miaka ngapi? 2. Plus uongezewe assault ya polisi miaka 2 ikuwe 4 years. Wao wanahesabu 20 years to life. Huyu rape ni 20 years. Kwa maana rape inaingia kutoka 18 and above. Defilement ni mtu ako under age. Huyo ni life sentence. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wamenizunguka hivi. And I took, nikawaambia hivi kama vijana. Tulikuwa vijana wengi sana. Wengi walikuwa wakiandutu, wengine walikuwa because custody is here ile ya nini. Nikawaambia, by the way, mnajua this is like demon.
So mimi nikamwambia let's fast. Na huko ukikosa kukula mtapigwa. Tukafanya fasting 3 days. Nikamwambia nyinyi mkienda hamtarudi. Na by the way walienda, tulifast tukiwa watu 6. Wote wakaenda. Nikabaki mimi nilikuwa nimetoa idea. Kauliza Mungu, kwani aje? Unafanyanga aje? Watu wanaenda wakiwa na rape case, jaji anaona ni kama kuwekelewa, anaicancel. Kwa maana hata mwenye kesi hayuko. Mimi niko na kakesi kadogo, malicious damage, but I'm still suffering. I'm still in. Nikakaa 8 months huko. Unakaa na watu wamefanya robbery na guns. Wanakupea ideas, bangi, madawa wanakunywa, people who care less. Afadhali mimi naona, hata nilikuwa naona I'm the only righteous hapa. Mimi ndio nilikuwa naona I'm the only. Mtu anakuambia tulikuwa tunaiba lori, nikaenda ni tukadivert. Bwana Yesu asifiwe. Because of time Mungu aliniokoa. Nikatoka huko. Na wale tuliokoa akatoka, lakini Mungu akanikumbuka ndio nikatoka. So other thing is having fellowship with God. Kuwa na ushirika na Mungu. Kukosa ushirika na Mungu, utaibiwa, mawazo yako itaibiwa ama ile comfort. Kama tuseme in the book of 1 John 1:3-5 inasema aje? Inasema the benefit of having fellowship with God. John anaelezea benefit. Anasema unapata joy, the goodness inakufuata. Having fellowship with God, ukikaa karibu na Mungu, mambo ingine inakufanyanga uwe confidence na Mungu. So because of time, ingine ni sinful nature. Romans 6:3 inasema yield yourself not to sin, but ujitoe kwa Mungu, usijitoe kwa dhambi. Ukiwa katika dhambi inaonyesha you are not confident in God. Ama dhambi inaweza kukutoa kuwa confidence na Mungu, kwa maana hapo ndipo shetani anakuibia katika dhambi. So nataka tusimame tuombe in 5 minutes, tuingie break. Tusimame na miguu tuambie Mungu, help me to know you so that I may have confidence with you more. Bwana Yesu asifiwe. So that I may have confidence in you. Ama let me have what it takes for a man, for a believer to be in confidence with God. Bwana Yesu asifiwe. Tupe bit. Yes, Jesus. Help me. Help us, O Lord. Help us, O Lord, to be confident with you. Yes, my Father. Shalababo shidadabos kamberelebos kambelebabo shiadadabo shiadadaya. Elabo shiname shelebialababo shiadadada. Embregazize liana maskori bashkale brozize zale babo shatame. Empatelominas kare brozize zielebas kambe. Entatelomas kambrezize zize zale bas kombrenasto. Etelabioshinianaya elamasko brozia. Oh, shakamaradias telibrada zezalebabo shada. Oh, we love you, Jesus. Hamparezi zeribra kamborozi zalemantelama. Help us to be confident in you, Jesus. There's the things that can divert our mind and cause us to be out of confidence in you. Emparezi zelibra gande lobinas kambalazo zame. Elabo shinama labia shelabaya. Elabosh, elabosh namaya labosh nanamaya yala. Ebaba boshi laba laba jalaba. Hakuna kama wewe, kuna popote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna,
hakuna popote,
hakuna,
hakuna
727. Wale wako na cash, you can march forward, uwekelea hapa kwa madhabahu. Ukituma kwa simu kama kawaida, unaekelea simu yako kwa madhabahu, then Mungu atatubariki. So wale wanatuma kwa simu, mnaweza tumia paybill na kuna namba ya 0727796906. Let us do quick kwa maana we are out of time. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Ukiona imekuletea John Gathiori, umetupa au umetuma in the right place. So